Lakini nisikilizeni.
Lakini nini? Ulivyokuwa unachukua kule ulichukua hela nusu? Hmm? Yaani umechukua hela kamili na sisi tunataka hela kamili.
Mimi nimesema hivi, hapa nina 20,000 hapa, bado 2,000. Mi jioni tu ningewaletea hiyo 2,000 yenu iliyobaki. Mbona siku nyingine naregesha bila utata jamani?
Bwana sikia, si hapa tushachoka. Twende nyumbani tuchukue vitu tuondoke.
Maba, ehe, Rema, njoo mwanangu. Hebu lete hiyo hela. Lete kwanza. We lete bwana we. Ah.
Lakini hapo hela mama mimi kaniagiza sukari.
Kukopa tu, kurejesha mtizame kwanza.
Hem, twenzetu.
Sasa hela sukari ya mama.
We nisikilize nikwambie. Nenda nyumbani. Mimi na mamako tutamalizana. Sawa?
Hela ya mama lakini mimi hapa atanisema.
Wewe nenda bwana nyumbani bwana, we mama atakusema kitu gani?
Mama ndio
Mdanganye imepotea, imedondoka, nenda.
Mimi atanipiga sasa.
Wewe nenda bwana wewe. Ah, hebu nenda. Jamani, mikopo hii jamani. Ah! Sasa nisingekuwa sina hapa mimi sio washanikaa kwenye koo ndani mule ndo amesafisha. Kuna kile kili ulimi ule legodoro. Mi ule bwana ningembebea nini mimi leo? Huyo mama Sahili mimi namuweza na simpelekei yeye alivyonikopa siku ile, na mbona hajanirudishia? Asinichanganye mimi.
Yela umepeleka? Nakuuliza wewe.
Hela akachukua mama Rama kapeleka kwenye rejesho lake.
Wewe mtoto kumbe chizi wewe. Uliona wapi mtu wa marejesho akarudisha hela? Eh? Hivi kwa nini nakuona akili wewe? Eh?
Mama, huyu ni mtoto kumbuka.
Mtoto anakula mavi huyu?
Hapana, lakini unavyodhani huyu anaweza kumzuia Mama Rama? Mama Rama wewe si rafiki yako.
Kwa hiyo kama rafiki yangu ndo achukue kitu changu bila ridhaa yangu.
Hayo ndio maisha yenu ambayo nyinyi mnaishi kila siku. Ndio maana anaweza kuchukua hiyo pesa.
Akili alina hii.
Rema,
Abe.
nenda kachukue sukari.
Sina kazi wala kibarua, kazi yangu mkopo, jamaa wanajua.
Nizizalau tu, yani nataka tu watu wanajificha ndani.
Karibu.
Nataka.
Unakumbuka mara mwisho hujanipa risiti eh?
Nisete na muhimu gani bwana? Karatasi ile.
Unalazimisha uchachu, si ndio? Unataka kuchachuliwa?
Mimi mwenyewe nina kumbukumbu bwana, risiti sio lazima.
Sawa.
Dada we. Langu ataka vipi? Hao ndo talipa huyu.
Nyoo! Hivi unaona pesa inapatikana kirahisi eh? Kama unataka pesa, ingia humo ndani kwa ya moto, kasaini fomu. Uzi mkubwa.
Bwana wewe, kusaini fomu. Nijua hiyo. Mafuta hayo. Mimi mautunza mchonyo miaka yote, yani haupati. Wolo ng'ongo misina mimi mjanja. Zoso. Mmenikosa.
Hicho kijana umekiona? Hata akinipa bure shogangu mimi sivai kile. Makisusu mchafu kuchagua vijola. Yaani kile kijola hata mkivaa tushini bado hamuonekani katika hiyo shughuli.
Lakini tutavaa. Tutafanyaje?
Mimi hapana, hata akinigia bure sivai mimi. Kijola gani kile?
Jamani.
Hivi unanionaje? Kijola gani?
Sijakiona kusema kweli, sijakiona.
Na
Vipi?
Safi, niambie shoga yangu.
Poa.
Unaona mguu huu natembeza sare. Maana hii sare shoga ndo nataka niitembeze nipate kurudi nyumbani, maana yule mume wangu. Ah, hapana, wengine wanaolewa lakini mimi mtihani. Shoga hapa nina kijola. Iko hapo, kuna njano na rangi ya blue.
Shoga yangu mimi hapa.
Hapa.
Hapa dada, hapa. Au wewe unaonaje?
Kizuri, kizuri kweli yani.
Hapa.
Shoga yangu uzi pambe.
Mie hapo.
Hapa. Basi sawa.
Kwanza shilingi ngapi?
10,000 ya Kitanzania ilonyoka ile.
We.
Kijola kitupu.
Hey, ni shughuli safari hii huyu bwana kafika mwenyewe. Nataka nije kufanya mambo. Eh? Watu na mikopo yetu. Eh? Na Suguagaga namaliza wiki ijayo.
Nasema kweli?
Wiki hii kesho, kesho kutwa shughuli yako.
Shoga, mimi nataka nimtafute huyu sijui wa moto, sijui wa moto huyu.
Hiki hapa, mimi hiki hapa.
Hiki hapa.
Hiki kizuri eh? Wewe rangi gani shoga yangu?
Ah, mimi nitachukua tu.
Sasa si ndo uwai sasa hivi ili akuwekee.
Unataka uniige? Unataka uniige? Mimi nataka nivae rangi ya peke yangu.
Hata kama maji ya jioni.
Wewe maji ya jioni.
Marejesho hayo.
Kizuri shoga yangu. Uzi pambe. Yaani hata hiki mkiona hiki.
Mama ndo hayupo.
Hayupo.
Vipi? Mama Rama tumemkuta?
Mimi mwenyewe ndo kwanza nafika. Namuulizia ananiambia Mama Rama juu alipoenda wapi.
Ni akina mama, nisikilizeni niwaambie, inaonekana nyinyi jenja jenja sana. Sasa basi, mwambieni Mama Rama Suguagaga imekuja na afande Saluti, sawa? Harejeshe marejesho ya watu, la sivyo nitakuja kumfanyia vurugu hapa. Mimi ndo afande Saluti, nimepambana vita dunia ya saba, ya sita, ya tano, sawa? Nitakuja kwa vurugu sasa mara moja, arejeshe marejesho ya watu, sawa?
Lakini afande, zipu hujafunga vizuri.
Sikilizeni, akija huyo mwenzenu mwambieni Suguagaga alikuja, halafu pia arudishe marejesho kwa wakati. Tumeelewana?
Sawa, sisi tumeelewa.
Tena mwambie, yaani huu mkopo wetu wa Suguagaga haupendi ugaigai, sijui mnaelewa.
Marejesho hayo. Marejesho. Marejesho hayo. Marejesho.
We Mama Rama.
Wewe nini? Ulionaje?
Wewe siku ile kule ukumbuki?
Wewe haya kukopa sasa.
Sasa shoga yangu, yule afande umemwona?
Marejesho hayo. Marejesho.
Hicho kijola chako shangazi anavyokiponda. Anasema hujui kuchagua, umeenda kuchukua vile vijola vya 5,000 5,000 Kariakoo pale, alafu unatuletea sisi huku mtaani. Vijola vishapita na wakati, yaani kasema kwanza yeye akati kijola kama hicho.
Hivi dada ananitafuta nini mimi? Eh? Anachonitafuta hivi kuna shughuli? Yaani kampe taarifa, mwambie nitakachokuja kumfanya. Atakuja akanisahau kabisa yani.
Yaani sijui kama atakata hicho kijola.
Hivi Hivi ona. Kijola kibaya kibaya. Eh, kina ubaya gani kijola? Kina ubaya gani?
Dada uuzi mzuri. Hey, shoga hichi kijola pambe. Umekichagua wapi hiki?
Sasa muache aniharibie shughuli afu aone yani shughuli ataicheza yeye na vijola hivi atavivaa yeye.
Nawe tunamjua yule umbambamba mwingi. Yule umba
Shoga yangu. Bora hata nilivyowaona. Shoga, mzigo huo.
Uzi ndio huo.
Shoga uzi kama unavyouona shoga. Aya, seme nyinyi tena.
Halo, hiyo ndo habari ya mjini.
Haya ndo milioni ngapi? Shoga, kijola ambacho hakina mtandio kama kawaida yetu shilingi 10,000. Cha mtandio shoga 18,000 nyeupe ile.
Wewe, hiyo 18,000 tunalipa tiketi ya kupanda ndege au tunanunua hichi kijola? Maana soko ya 18,000 jamani.
Imecheza 18,000 tumeanza leo.
Mshika kwanza.
Nyinyi tu juzi tu pametoka pale kwa moto kuchukua hela, leo hela hamna.
Mkopo ya moto unahusiana nini na vijola? Hapo hapo kwanza kwenye mikopo.
Hapo hapo kwenye nini?
Kwenye mikopo. Hapa mnavyotuona umguu, tumepata taarifa za mkopo mpya. Hivi ndo tunaelekea. Mkopo unaitwa Kijasho. Yaani huo mkopo hauna kubwa. Mkopo unataka mdhamini tu mtu mmoja, hautaki nyumba wala kijiko. Unataka mdhamini huyu na mdomo wako tu, tayari ushaupata.
Na mnavyotuona tena hapa, mimi na udugu wangu tunaenda kuufuatilia dada, maana tukiambiwa ni ya ukweli haya, mimi namdhamini yeye na yeye ananidhamini mimi. Dada, tunarudi nazo.
Hapa mguu wangu, mguu yenu huko huko.
Picha linaanza, Sterlingi anakufa. Mimi sisi tuko wawili hapa kama unavyotuona. Nipo mimi na udugu wangu, ananidhamini na mdhamini, tumeisha. Wewe unaenda kudhaminiwa na nani?
Hapana, unaenda kudhaminiwa na nani?
Shoga utanidhamini mimi na mimi nitamdhamini.
Naona taka.
Marejesho dada.
Hapa si ndo tumepata taarifa, ndo tunaenda. Subirieni turudi na data zilizokamilika. Bwana, uhakika mnaenda nyinyi mnachukua hela zenu. Kwani hapo kimeharibika nini?
Hapo sawa.
Yaani imefikia hatua kwa jinsi tunavyopenda mikopo mpaka watu wanasema tunajidai na wao wajikopeshe.
Marejesho jamani. Ai, yani hadi naonea donge. Shoga yangu na sisi tufanye tuende tu mwenzangu. Mimi sielewi ujue katika shughuli yako. Hey, unajua tena.
Marejesho hayo, marejesho, marejesho hayo, marejesho.
Kama umetuzimia TV vipi?
Mama, kuna jambo mimi nataka tuzungumze. Mama, mimi kama binadamu kuna vitu natamani kuvipata lakini navikosa. Natamani kuijua familia yangu, nimfahamu baba yangu, babu yangu, shangazi yangu, baba yangu mkubwa, kama ndugu zangu hawa wanavyoifahamu familia yao.
Hivi wewe unajielewa kweli? Yaani unamkumbuka mtu ambaye wala yeye hafikirii kama wewe upo hapa, si ndio? Wewe na hawa waliofiwa wote sawa, si unania tena afadhali ya hawa mimi naona, kwa sababu hawa wanajua sisi tushafiwa, baba yetu kashakufa, kuliko wewe uliokuwa naye alafu hajali uwepo wako. Yaani unanikumbusha kule kule nsiko kutaka mimi, wewe ndo unakoenda. Hao unamtaka babako, wewe unamjua wapi? Eh? Si nimekwambia tabia hiyo siitaki. Yaani hili sijui lipoje hili yani. Yaani vile lilivyofanana sura basi na tabia vile vile. Hili litakuja kuwabaka nawaambia.
Mama, punguza basi ukali wa maneno jamani.
Ana mageni gani huyu? Zaidi ya kutaka kuikera nafsi yangu. Usinikere.
Basi nisamehe mama.
Yaani sitaki unikumbushe kuhusu baba yako. Alionifanyia yanatosha.
Samahani mama.
Tuwashie TV si tuangalie. Kwanza hapa pakaliki, ngoja tu niinuke. Shachekua.
Marejesho hayo, marejesho, marejesho hayo.
Yaani shoga yangu hapa nimechoka. Unajua nimechoka? Yaani hii shughuli mimi itaniua.
Mimi hapa kusema kweli sijachoka. Hivi nikitoka hapa mguu kwa mama Sahil.
Mimi kusema kweli sasa hivi hapa siji, kwanza nifanye mambo yangu nimalize, kisha ndo nikitoa mguu wangu tena nimpelekee Masaili hizi zamani hata sijampelekea sare, ila hii shughuli mwenzenu itaniua.
Jamani, mimi sina nilikuwepo hapa, mnaondoka zangu.
Haya mwana.
Aka.
Je, kaka kaongea na mume wangu.
Haya.
Haya. Niambie mume wangu.
Sasa hivi ni saa ngapi?
Hivi mume wangu saa 9. Sawa. Kama unavyojua mimi mkeo nina shughuli. Na hii shughuli ndo yangu peke yangu, sina mtu wa kunisaidia. Hapa nitakuwa nitembezee sare ili shughuli yangu iende. Sina ndugu, sina rafiki, sina jamaa. Haya nani?
Mbavu mkubwa. Unanijibu tu vile unavyotaka. Unasahau kwamba unaongea na nani? Ina maana mimi nilikutoa nyumbani kwenu uje hapo utembeze vijora. Unasahau majukumu yako, si ndio?
Hapana.
Ina maana mimi nikahangaike juani, niwatafutie nyinyi kula na bado nije hapa nikose chakula. Ulitaka mimi ndo niingie jikoni, si ndio?
Hapana mume wangu.
Na hawa ndo wanaokuharibu akili.
Aka.
Hawa ndo wanakudrive crazy, si ndio?
Hapana.
Hawa ndo wamekuoa, ndio waume zako, ndio watu ambao wewe unawasikiliza na ratiba zao unazifuata. Upendi ninapokuwa nafanya mambo yangu. Nikikwambia sheria yangu ifuate, uifuate. Muda ambao mimi natakiwa kula ndio huo huo.
Amini nilikuwepo. Amini shem.
Marejesho,